Yes bwana, leo tupo na Hamisi BSS, tutapiga naye stori mbili tatu na mengi ambayo yataweza kujili hapa. Cha msingi kwamba wewe endelea kutulia nasi. Mimi naitwa African Voice, lakini pia nipo na Hamisi BSS. Inakuwaje?
Kama kawa mzee, unyama mwingi.
Nyama mwingi bwana, una trend,
Ah, na trend. Mimi hata sijui ndio kama naambiwa na trend.
una trend yale mavazi.
Basi mimi naona tu, lakini kama na trend pia ni jambo jema. Yeah.
Moja kati ya kitu ambacho nisema nikikutana na Hamisi nitamuuliza. Of course watu wanajiuliza kwa nini Hamisi ameweza kufikiria vile kuvaa mavazi crop top, lakini pia kitovu chake inaonekana kama mtoto wa kiume ni kama unajizalilisha vile.
Kama najidhalilisha, mbona watu wanapiga picha wakiwa tumbo wazi? Mbona watu wanapiga picha wakiwa wamevaa boxer tu? Mbona watu wanavaa heleni? Mbona watu wanatoboa masikio? Mbona watu wanatoboa pua? Mbona watu wanasuka? Mimi kuvaa crop top ndo shida? Na wala sio crop top. Ni maneno tu ya watu. Lile ni plova, ile limekatwa. Ile ni plova, sio crop top. Crop top ni zile za kike. Ile ni plova afu limekatwa. Lakini pia sio vibaya kwa sababu kama mpenzi wangu amenishauri nivae vile, mimi nani wa kupinga? Na kuzingatia mpenzi wangu ni mtu bora sana, ni mtu ambaye namsikiliza sana kuliko mtu yoyote. Kwa hiyo kama akishauri siwezi kukataa. Na nipende tu kuambia watu kwamba maneno yao nayaona, na sio kwamba hayaumi yanauma, sio kwamba siyasikii nayasikia, ila sipendi kujibu.
Moja kati ya kitu ambacho ulifanya na mahojiano na kituo fulani ukasema kwamba mpenzi wako chochote ambacho nakwambia uvae basi utavaa. Hata nguo za ndani ukasema utavaa.
Mimi nani wa kupinga kaka? Mpenzi wangu sio kawaida, afu ni mzungu. Wewe unaweza kumpinga mzungu? Siwezi kumpinga mzungu. Kwa nini nimpinge? Yaani kwa nini nimpinge? Mtu anifanyia kila kitu, kwa nini nimpinge? Nishavuka level zao za kuomboomboa hela na vidada vidada vya kibongo. Kwa hiyo waniache na mpenzi wangu.
Kwani kina dada naomba hela sana wa kibongo?
Ah, bongo watu wanaomba hela wewe. Mtu anakuomba hela, hela umeme, hela maji, hela kusuka, hela nini. Sasa mzungu maskini anajitambua. Anafanya kila kitu yeye mwenyewe. Ukiona hivyo hao ni watu ambao roho zao zinawauma kwamba kwa nini mimi nina mzungu. Ndio maana nawasema kila siku kwamba ukiona rahisi nawe kamtafute wa kwako mlete. Yep.
Madam Rita alisema kwamba Hamisi anachofanya anataka kutrendi. Pengine ile kauli kwako ulipokeaje?
Madam Rita ni mama yangu, yani mzazi akosei. Madam Rita mimi nampenda sana. Chochote alichozungumza alikuwa yupo sahihi kwa upande wake, na mimi nampenda sana mama yangu kwa sababu yeye amenitengeneza mimi na mpaka akunizungumzia, maana amenifuatilia na lazima amfuatilie kwa sababu ni mwanawe. Kwa hiyo mimi namshukuru, lakini pia nashukuru pia kwa sababu ni mtu ambaye ananitakia mema, ananizungumza vizuri, sije kusikia hata siku moja anasema kwa ubaya, hajawahi hata siku moja kuto support ninachokifanya. Ana support muziki wangu, ana support maisha yangu, ana support kila kitu kutoka kwangu. Hata kuna muda mwingine vitu vingine siwezi kuzungumzia hapa, lakini ana support hata vitu vya nje na muziki. Kwa hiyo mimi nampenda na namshukuru mama yangu kwa sababu kupata mtu kama Madam Rita wenye roho safi ni wachache sana. Yeye ana roho safi, ana support vijana, ana support watu, anasaidia watu, anafanya vitu kadha wa kadha wa kadha. Kwa hiyo mimi namshukuru sana.
Pengine watu wangetaka kufahamu kuhusiana na safari yako mpaka ukaweza kukutana na mpenzi wako mzungu.
Sasa safari yangu mimi nilimpata kwenye mitandao tu ya kijamii, mazungumzo, tumeanza kuwa marafiki, tulikuwa tunazungumza, tulikuwa tunapiga story mpaka tumekuja kuwa na mahusiano. Ingawaje haikuwa rahisi kwa sababu unajua sisi wanaume ndo tuna huo utaratibu wa kumwambia mwanamke kwamba unamhitaji. Ni mara chache sana kukuta mwanamke anamwambia mwanaume kwamba nakuhitaji. Sasa kumwambia mtu unamhitaji ni lazima umshawishi. Kwa hiyo una namna gani ya kumshawishi na kipi cha kumshawishi? Kwa sababu kama mpenzi wangu mimi anatongozwa na watu wengi sana. Wanamdimu watu wenye la fedha zao, wanasema wenye fedha, watu wenye maisha yao makubwa kuliko ya kwangu, watu wana ustaa mkubwa. Lakini amenielewa mimi, amenipenda mimi. Kwa hiyo watu ifike tu watu wajue kwamba nampenda na tunapendana. Na swala la safari yetu mimi na yeye haikuwa rahisi hivyo kama watu wanavyofikiria kwamba labda tu nilienda labda mtaani tu nikamchukua kama nguo ya mtumba au nikamnunua dukani kama navyonunua vitu vingine. Tulizungumza, tulikuwa marafiki, tukazungumza, tukaelewana, tukajua tunahitaji nini, anahitaji nini kutoka kwangu na mimi nahitaji nini kutoka kwake. Alhamdulillah tunaishi kaka. Yeah.
Yale ambayo watu wanasema kwamba mzungu wa Hamisi kapata bichi, kweli?
Hapana, sijampata beach. Yaani kama nimempata beach nao waende beach. Sio jamani, beach sisi ziko nyingi mnajua eti. Kigamboni kuna beach, Si wapi kuna bichi, waende nao bichi wakafanyaje? Wakamchukue au wakawachukue. Kama ni rahisi hivyo kama wanavyosema wao. Sio rahisi kuwa na mzungu. Yaani sio rahisi kuwa na mzungu kwa sababu sio kila mtu anaweza kuwa na mzungu.
So kila mtu
Anaweza kuwa na mzungu.
Sio rahisi.
Sio rahisi. Wengine nyota zao za kiza hawezi kuwa na mzungu.
Kina nani hao?
Wapo watu ambao hawezi kuwa na mzungu.
Kama
wengi, kwani kila mtu ana mzungu Tanzania? Sio kila mtu. Kwa kupata nafasi ya kuwa na mzungu, unashukuru, unafurahi, maisha mengine yanaendelea.
Ndugu yako vipi, unawasiliana naye?
Ndugu yangu yupi? Mimi na ndugu wengi.
Achinga.
Yule ni brother wangu, namshukuru sana. Na anafanya vizuri sana. Nimesikiza nyimbo zake mpya hapa sasa hivi. Anafanya vizuri sana. Namkubali sana, msanii ambaye anafanya poa sana. Kwa hiyo nampenda sana. Tunawasiliana hivyo, zikitokea mara kadhaa tunawasiliana, lakini sio mara zote. Nitakuwa muongo nikisema mara zote nawasiliana naye. Lakini nampenda, napenda anachokifanya, na support. Unaona hata muda mwingine na post ngoma zake. Na post, nafanya challenge kwa namkubali sana.
Pengine watu wanatamani sana kujua kwamba wanatamani kujua na kuona kwamba Ibra anafanya ngoma na Hamisa kwa sababu ni familia, wamekaa sehemu moja, wamekaa hivi na hivi.
Sasa kufanya nyimbo au kuto kufanya nyimbo ni mapenzi ya mtu. Mimi niko tayari kwa muda wote nifanye naye kazi, lakini labda yeye ana uongozi wake, ana watu wake, ana vitu vyake, ana misimamo yake, au labda mimi sijawa star. Unajua mimi bado kijana mdogo sana. Labda mimi sio star kuliko yeye star mkubwa. Mimi bado sijafika level. Mimi hata kujulikana bado mimi underground, sijulikani. Kwa hiyo mimi nadhani kama mimi nitapata nafasi ya kuonekana siku moja nitakuwa mkubwa, labda atanikubalia. Lakini kwa sasa hivi sidhani kama naweza kukubali.
Ushawahi kumwambia nataka kufanya ngoma?
Mara nyingi sana simu zangu zinaita kwake, lakini bado mimi underground, sijafika level zake. Kwa hiyo nikifika na mimi nikiwa mkubwa labda nitapata hiyo nafasi.
Wakati unamwambia alikuambia nini?
Subiri kwanza, wewe bado underground sana.
Kweli? Wewe unajiona underground?
Bado sijafika level zake. Yaani nikifika basi na mimi nitakuwa kama hivyo. Sisi tutaona tu kama na mimi sasa nishakuwa star, lakini bado.
Na vipi kuhusiana na Harmonize, labda pengine labda uliweza kumtumia kwamba bwana mimi nataka nifanye collab na msanii wako?
Sasa Harmonize ana mambo mengi sana. Harmonize yuko busy na vitu vingi, kwa hiyo sio kila mtu unapompigia simu au unapomtumia message akaweza kukujibu hapo hapo. Kwa hiyo ni swala muda, yani mimi naamini kwenye muda. Mungu akijalia vitu kwa sawa fresh, vitu vitakuwa tu. Yeah.
Okay, tukiachana na vitu ambavyo vimetokea baina yako, lakini kwamba watu wanataka kufahamu kwamba kwa nini Hamisa alikaa kimya sana?
Mimi sikagi kimya sana, ila watu wanahisi mimi niko kimya. Unajua bongo bwana, ile mimi sijakaa kimya sana, ila isipokuwa kuna watu wengine wanifuatilii. Watu kama wanafuatilia mitandao yangu ya kijamii, mimi nipo kimya kweli. Nimetoa wewe remix, nimetoa wewe yenyewe, nikajua kutoa wewe acoustic, nikatoa wewe remix na Madai. Juzi tu nimetoa video na Madai. Kwa hiyo mimi nadhani sipo kimya, ila isipokuwa watu hawanifuatilii.